Kawaida niko na ndugu zangu wa ukweli kabisa.
What it do, what it do, what it do, what it do.
Kwani tulikuwa wapi?
Kwani mlipotelea wapi?
Kwani kwa nini nataka kama niko na ndugu zangu yani za Ulaya?
What it do, what it do.
Nishawapatanisha hawa.
Na nguvu zako.
Ole wenu mgombane tena. Ole wenu mgombane.
Hapo wote tukamwacha kwenye group.
Na
Kwa nini mliniacha mwenyewe sasa?
mwacha peke yake.
Sasa hiyo video unayoitazama hapo ni Petit Mani akiwa na AuntyEzekiel pamoja na WemaSepetu. Kitu ambacho ukifahamu ni kwamba kuna ugomvi ambao ulikuwepo kati ya WemaSepetu na AuntyEzekiel, ugomvi ambao hawajaweza kuweka wazi kwamba ni nini ambacho kiliwagombanisha siku za hivi karibuni, na naweza kusema wamejitahidi sana kumaintain isijulikane sana huku mitandaoni. Kama ni ugomvi basi walikuwa wanafahamu sana watu wa karibu na ulikuwa unaendelea ndani huko, kwa sababu wanasema walifika kwenye pointi mpaka kupigana block. Kila mtu alimblock mwenzake WhatsApp, na Petit unamsikia hapo akisema kwamba wali left kwenye group, inaonekana wana group la pamoja, na baada ya ugomvi wao Wema na Aunty wote waka left wakamwacha Petit Mani. Sasa hivi wanasema kwamba wamepatana, na hawa ni marafiki ambao wanafahamu wamekuwepo kwa muda mrefu sana, wanagombana wanapatana. Hii sio mara ya kwanza kugombana. Unakumbuka hata kuna kipindi waligombana, ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa sana, na wakaja tena wakapatana, tukashuhudia kwenye birthday Wema anazawadiwa gari na AuntyEzekiel na vitu vingine. So maisha yamekuwa yanaendelea, na ugomvi uliotokea hivi karibuni naweza kusema kwa kiasi kikubwa sana wameweza kujaribu kushikilia zile hasira zao zisije zika affect sana brand zao, kwa sababu kama pengine ungejulikana sana huku mitandaoni, unafahamu tena mashabiki huwa wanaingia tena kuchukiana wao kwa wao kwa sababu tu ya kumtetea mtu fulani, au vipi? So wako sawa sasa hivi.
Yeah, wako vizuri, wako vizuri na kiukweli hii imenipa picha ni kwamba ni ngumu sana urafiki wa Wema na Aunt kuvunjika moja kwa moja, yani ile milele kabisa, kwa sababu ukiangalia kumbukumbu za nyuma kama wanavyosema wamekuwa sana wa hivyo, wanazinguana alafu wanapatana. Kuna siku pia Mama Kuki, yani Aunt, aliandika ujumbe mrefu sana kuhusu Wema, urafiki wao, na akasema wamekuwa wakigombana, lakini ikitokea labda kuna tatizo basi ugomvi wao unakuwa pembeni na wanasaidiana. Kipindi kile Wema ana kesi zile, umeona ya Aunt akaenda kumtembelea na akamsaidia vile vile paka akaachiwa huru. Kwa hiyo watu ambao wana historia ndefu sana, kwa hiyo ni ngumu sana kuona wakigombana milele. Ndio maana pia hata urafiki wao umekuwa ni wa aina yake. Wamegombana lakini wameweza kufanya watu wasielewe. Ni ngumu sana kwa mastaa wakubwa kama hawa mkiwa muelewani alafu ikawa watu mtandaoni hawajui, wambea hawajui kama kweli Wema na Aunt wamegombana, lakini kiukweli wameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni ishara kwamba ni watu ambao wanagombana lakini tayari kwenye mioyo yao kuna ule upendo, kuna ushikaji ambao upo. Japo sijajua sasa nini kimepelekea wagombane bwana.
Na wao wenyewe wamegoma kuzungumza sababu ya ugomvi wao. Unaona, wanajaribu pengine kuendelea kuhifadhi ama kusitiriana, kwa sababu inawezekana wakiweka wazi sababu ambazo zilifanya wagombane zikawatia aibu kabisa. Hivi imagine labda ulikuwa unagombania kitu fulani ambacho kina tafsiri mbaya kwenye jamii, unanipata? So wameamua tu kulificha hilo, lakini nimeona wamefanya interview na TVE wakaeleza kabisa kwamba walikuwa kweli hawako sawa, na sasa hivi maisha yamerejea kama kawaida, wamepatana na urafiki umerejea kama alivyoandika Aunt kwamba wao ni wakufa na kuzikana. Basi hayo yanaendelea kuwepo kwa sababu hii sio mara ya kwanza, na wameshazoea kugombana na kupatana na kugombana na kupatana, na wanaweza kuja wakagombana tena wakaja kupatana. So ni marafiki ambao naweza kusema mimi urafiki wao na uona ukidumu kwa muda mrefu sana, na pengine wamekuwa wanajuana vizuri, kwa sababu kama unaona wanafika kwenye stage ya kuchezeshiana block, yani watu wanapigana block huko WhatsApp na pengine hata Instagram na nini, imagine wanawezaje kupatana? Kama kweli wanaweza kusolve hizi tofauti zao, basi ni marafiki ambao wameshibana sana, au unaonaje?
Yeah, kweli ni hiyo ni wazi, lakini wamegoma kusema ugomvi wao ni nini. Na mara ya mwisho tulishuhudia Wema akipewa zawadi ya gari na Aunt, gari fulani nyekundu kali tu ile, lakini katikati hapa ndo tukaona kimya. Labda tujiulize, hivi nini ambacho kinafanya wanawake wagombane sana wakiwa washikaji? Labda ni wanaume, biashara, kusemana, umbea, nini kinafanya wanawake wanagombana? Yaani kikawaida mtaani wanawake wanagombana kwa nini kikubwa?
Achilia mbali mtaani, mastaa wengi especially wa kike, bifu zao nyingi zimekuwa kama sio biashara, ni masuala ya mahusiano. Utasikia labda fulani kamchukulia mtu fulani na vitu vingine. Hayo ndio mambo ambayo yanapelekea ugomvi huu unakuwa mkubwa, wengine ndio mpaka hivyo wanapigana mablock na vitu vingine. Lakini Sometimes kama unavyosema kusemeana maneno, unajua wana ule ushosti na vitu vingine. Alikuja mpiga picha wa Hamisa wa Opa Bernard hapa, akasema kwamba hizi beef za hawa mastaa kuna muda zinamwathiri sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaonekana kuna muda anakuwa kama ni mtu fulani, pengine anatafsiriwa kwamba ni mtu wa kuchukua maneno huku na kupeleka sehemu nyingine. Ikitokea anafanya kazi na watu wawili ambao wana tofauti ama ni maadui, unaona. Kwa mfano kama ingetokea akafanya kazi na AUNTY kipindi ambapo AUNTY wamegombana na WemaSepetu, Wema angedhani kwamba, yani akawa anafanya kazi na watu wawili, kwa maana ya AUNTY na Wema, Bernard angechukuliwa kama ni mtu ambaye pengine anachukua vitu vya Wema anapeleka kwa AUNTY na anachukua vitu vya AUNTY anapeleka kwa Wema. So asilimia kubwa ya ugomvi nyingi ambazo zinatokea huku is either mahusiano au biashara, kwa maana kwamba by the way biashara sio sana, labda iwe ni deal limetokea kama lile ambayo yale ambayo alikuwa analalamika Gigy Money, analalamikia Nandy na nini, pengine ilikuwa ni issue ya endorsement na nini, alafu mwenzako akaja kukuzunguka kukupiga bao. Hiyo ni kitu ambayo inasababisha ugomvi. Lakini swala lingine ndo hayo, kupelekeana maneno kutoka kwa ushoga huyu kwenda kwa shosti mwingine. Hizo ndo sababu kubwa. So kwa Wema na AUNTY sijui ni kipi ambacho kilitokea, ila nilikuwa naangalia sura ya Wema wakati anahojiwa, kuna namna fulani inaonekana bado wamepatana, lakini kuna viji hasira hasira fulani ambavyo vilikuwa pengine ndo vinaenda mwishoni kumalizikia. Labda sasa hivi wamepata time ya kukutana, ndo pale wanaelezana ukweli, kuambiana bwana mimi sikupenda na vitu vingine. Lakini kitu kingine ambacho mimi najiuliza, ukimwangalia Wema ni mtu fulani ambaye Wema hanaga noma, yani hata kukutana naye maisha yake anacheka na watu hivyo. Ukimwangalia AUNTY yuko vile vile anacheka na mtu kila mtu. Sasa najiuliza inakuwaje watu kama wanagombana? Yaani kwa kawaida kawaida unaona kabisa ni watu ambao hawana hasira kwa ule muonekano wao na mambo yao ambayo tunayaona tukikutana nao. Ni watu ambao wanaonekana pengine hawana hasira za kufikia kwenye stage hiyo ya kupigana mablock na vitu vingine. So nashangaa ni kwa nini? Yaani ni kitu ambacho mpaka sasa hivi najiuliza afu sina majibu.
Na usikute pia sababu yenyewe ya kugombana basi sababu fulani tu ya kawaida, yani ndogo. Ukiambiwa sababu ni hii kwa shangaa, kwa jinsi ambavyo pengine walikuwa wanaishi, ukaribu wao, kupeana magari nini, yani ule ushikaji wote. Lakini naamini wakaja labda wakazungumza sababu ya wao kugombana. Siamini sana kama ni mambo ya mahusiano. Umeona? Siamini kwa sababu Wema sipo single.
Hayuko single bwana, ameshasema yupo kwenye mahusiano na alimsema jamaa yake sijui anasoma na nini. Unakumbuka? Akasema kwamba sasa hivi ndio amefika. Wewe umesahau kwenye ile interview alivyoongea.
Yeah, nimekumbuka.
Yeah.
Na AUNTY sipo na nanio ndugu yetu Mose.
Nani? Sasa hivi karibuni kwa kuna test kwamba yupo na yule jamaa mwingine wa Ruby yule.
Yeah. Ile mwanangu na wewe.
Sio.
Yeah, hizi sasa tetesi hizo.
Zilikuwepo zinasemekana hizo. Sasa haijulikani kipi ni kipi, au sio?
Sema kwa ushikaji wao bwana hawawezi kuibia na mabwana bwana, labda itakuwa issue nyingine, labda let's say labda kusemana hivyo ni umbea kutoka huku kupeleka huku, ile kusengenyana sengenyana labda tu ile, lakini au sikute labda kama unavyosema pengine labda Wema akawa na ushikaji na adui wa AUNTY, au AUNTY akawa na ushikaji na adui wa Wema, kwamba kwa nini mimi na wewe ni washikaji afu wewe unaongea na yule. Mimi nahisi labda ni hivyo, lakini kwa mabwana mahusiano hivi kama inakuja afu nakataa, japo inawezekana pia eh?
Anyway, tuambie una mtazamo gani? Unajisikiaje sasa baada ya WemaSepetu na AuntyEzekiel kuweka wazi kwamba wamepatana baada ya ugomvi ambao waliweza kuficha ficha, labda pengine ni watu wachache walikuwa na ufahamu. Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.